Shandarabaya. Maandiko anasema kama ulivyompa mamlaka. Rapa shandarabaya. Ninaomba kila mtu asikilize mimi nazungumza nini. Naomba watoto watulie hapo safi kabisa. Naomba unisikilize mimi. Bwana anasema kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape. Yeye alipewa, halafu na yeye anatoa. Haleluya! Mamlaka ile ile ambayo Yesu Kristo alipewa na Baba yake aliachilia kwetu sisi. Kila mtu hapa kama mwamini ana mamlaka ya kukemea chochote, ana mamlaka ya kufanya chochote na kikatokea. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna sign ya nguvu za Mungu, kuna signs ya nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya mwamini. Kuna signs ya nguvu za Mungu kwa mtu ambaye ategemei akili zake, kwa mtu ambaye ategemei maisha yake, kwa mtu ambaye ategemei uchumi wake. Kuna nguvu ya Mungu ikiingilia kati maisha yako, maisha yako yanabadilika. Kwa nini watu wengi tunapitia nyakati ngumu kwenye maisha? Tunapitia nyakati ngumu kwa sababu hatujategemea, hatujawekeza kwenye kutegemea Mungu, kwenye kutegemea nguvu za Mungu kwenye maisha yetu ziweze kubadilisha maisha na mionekano yetu. Hatujategemea nguvu, tumetegemea akili zetu, tumetegemea vyeti vyetu, tumetegemea masomo yetu, tumetegemea mitaji yetu. That's why nguvu za Bwana zimekuwa adimu kanisani. Kwa nini zimekuwa adimu? Kwa sababu hakuna mtu aliyeamua kukaa chini na kusema, kwa nini hasara hii inatokea kwenye maisha yangu? Kwa nini hasara hii inatokea kwenye biashara yangu? Kwa nini ndoa yangu haina utulivu? Akaamua kukaa chemba na kusema, kwa nini mimi siolewe? Kwa nini sipati mume bora? Akaamua kukaa chemba yeye na kwanza kuzipata nguvu za Bwana. Ngoja nikwambie mpendwa, wewe unayenisikiliza hapa, endana na mimi tu leo rapa kapaya. Leo sifundishi, nataka nikuonyeshe kitu kutoka kwenye neno la Mungu ambacho tukisikiliza na ukaamua kukiweka ndani yako, maisha yako yatakuwa ya kawaida. Nataka nizungumze kuhusu nguvu ya mwamini, nguvu ya Mungu ndani ya mwamini, nguvu ya Mungu ndani ya mwamini. Mwamini yoyote aliyepokea mamlaka, maandiko anasema kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo
Pewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Maandiko anasema kwenye Yohana ile 15 ya kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima. Rapashaba anasema ya kwamba kila tawi lisilozaa ukatwa, na nani anayelikata? Ni baba yake ambaye ni mkulima. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi ambao Yesu Kristo ameachilia mamlaka hiyo juu ya maisha yetu, tunayo nguvu ya kubadilisha chochote kwenye maisha yetu, maana Kristo yuko ndani yetu. Maandiko anasema mkiwa ndani yangu na Baba anakuwa ndani yenu. Maana yake fanyeni lolote, mkitamka lolote litatokea. Kwa nini tukitamka lolote linatokea? Kwa sababu nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu Kristo inakuwa ndani yetu. Lisikie, nisikilize, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Wewe ni mwamini ambaye unatakiwa kuelewa nini mamlaka yangu. Mungu anasema ametupa, alianzia kwa Yesu, na Yesu na yeye alipokuja kwetu, maandiko anasema aliupenda ulimwengu akajitoa. Alipojitoa, alipokuwa anataka kuondoka, aliacha mamlaka. Ngoja nikwambie, maandiko ananiambia Elia alipotaka kwenda mbinguni aliacha mamlaka kwa mwanae ambaye ni Elisha. Elisha alikuwa na nguvu aliyoipokea kutoka kwa baba yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe kama mwamini unatakiwa ujue ya kwamba nimempokea Yesu, I have power. Nina nguvu, nina nguvu ndani yangu ya kukemea kimeo chochote kwenye familia yetu. Ni kweli kwenye familia yetu huwa hawazai kawaida, watoto hawazaliwi. Hata akizaliwa mtoto hayuko vizuri vizuri hivi. Unajua kama mwamini Nikwambie kitu kimoja unielewe wewe unayenisikiliza. Unamwona askari, askari ana mamlaka ya kumwaresti yoyote. Kwa nini? Yakija yeye ni kama amekuja rais wa nchi, maana anayo ile mamlaka, yule anayo mamlaka. Umewahi kujiuliza kwa nini trafiki anaweza akawa hana hata baskeli, lakini kwa sababu anajua mamlaka yake na anajua mamlaka aliyonayo, akiwa barabarani, gari hata la milioni 10,000, hata la milioni zote, hata kama la fedha zote za duniani, anasema weka hapo. Kwa nini? Anaitambua mamlaka yake kama mtendaji wa serikali. Wewe kama mwamini ujue ya kwamba iko nguvu ndani yako, nayo ni nguvu ya Yesu Kristo ambayo umempokea mara moja na haraka tu. Na kwa kuwa ulimpokea huyo Yesu, huyo Yesu alikuja ndani yako, alipokaa ndani yako akaachilia nguvu ndani yako. Kwa una operate kwa namna ya kiungu ndani yako, una nguvu. Usema nina nguvu katika jina la Yesu. Sema ya power in me, nina nguvu ndani yangu. Nisikilize wapendwa, upako ni halisi. Nisikilize wapendwa, neema ya Bwana ni halisi. Nisikilize wapendwa, nguvu ya Mungu ni halisi. Kama utaruhusu kumwambia Bwana niko hapa nitumie, naye Bwana ataingilia kati maisha yako. Huyo Bwana unajua kabisa, ngoja nikwambie, maandiko anasema lakini mtapokea nguvu. Maandiko anasema mtapokea Roho Mtakatifu, anasema mtapokea nguvu akisha kuachilia ahadi ya Bwana ambayo ni ya lazima kwa kila mwamini, sio ombi. Ukishaokoka automatic, kama watu walivyomkiri Bwana, automatic nguvu Roho Mtakatifu amekuja kwenye maisha yao. Maana maandiko anasema zawadi nitawapa msaidizi, maanake hatumtaki sisi, ila anakuja ndani yetu. Kwa maana hiyo unayo nguvu ya Roho Mtakatifu tayari mama, unayo nguvu ya Roho Mtakatifu tayari baba, unayo hiyo nguvu tayari ndani yako, unayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa zinachotakiwa uanze kujichochea kupata ile nguvu, maana sasa hivi Roho Mtakatifu yumo ndani yako na kila kitu chake, ikiwa uponyaji unao, ikiwa ndoa unayo, ikiwa chochote kimo, maana Roho Mtakatifu tayari ameshaingia ndani yako. Ikiwa yeye ameingia ndani yako, wewe unatakiwa kufanya moja, ni kwenda mbele, ni kujiactivate, ni kujiupdate kwamba Bwana, sijaridhika kuwa na Roho Mtakatifu tu, nataka zaidi, nataka viwete waanze kutembea, nataka wagonjwa waanze kupona, nataka maskini waanze kupata afya. Maandiko yananiambia Yesu Kristo alipotangazwa kule Yordani, akachukuliwa siku 40 kwenda nyikani. Alipokwenda kule, alipojichochea, alipokaa kule kwenye maombi, alipokuja kutoka, alikuja na moto, akasema Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana Roho wa Bwana akiwa juu yako unakuwa na mamlaka. Roho wa Bwana akiwa juu yako unakuwa na nguvu. Roho wa Bwana akiwa ndani yako unakuwa na mamlaka ya kukemea kila kimeo, ya kukemea kila hasara, ya kukemea kila magonjwa. Kama unanisikia, unaweza ukainuka kidogo tukaomba kwa dakika moja. Rapa papa, unajua ya kwamba unataka kuwa mtu fulani kwenye hii dunia. Unajua ya kwamba nataka kuwa mtu mwenye matokeo, nataka kuwa mtumishi mwenye nguvu za Bwana. Unaweza ukaomba, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, nazitaka nguvu zako, nazitaka nguvu zako kama mwamini, nazitaka nguvu zako, nazitaka nguvu zako. Haya, kwa dakika moja tunaomba nguvu za Bwana wote. Haya, twende mbele za Bwana, nena kwa lugha, omba. Rapa ramandaba rababa randaba, nazitaka, nazitaka hizo nguvu Bwana ulizoziahidi, nazitaka, nazitaka. Rababa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Rababa, raba, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Aya baba, aya baba, kuna wewe raba. Roho wa Bwana yu juu yangu. Karabashana baba. Kaa kidogo, kaa kidogo. Ramashanda raba. Hapa leo hujaja tu kusali, nakupa hiyo taarifa. Hapa leo umekuja kujiwasha.
Tuko kwenye mwezi wa maombi. Kwa hapa unajiwasha. Ukitoka hapa utoke na nguvu za Bwana. Usiombe kinyonge. Unyonge ni umaskini. Umewahi kumwona tajiri mnyonge? Hata kama ni mwembamba ana uwezo wa kutembea vizuri. Unyonge ni umaskini. Sema unyonge ni umaskini. Sema sitaki unyonge katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu sitaki unyonge katika jina la Yesu. Hivi nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho kilikuwa na Paulo na Sila gerezani? Kilicholitikisa gereza? Kilichotokea pale gerezani? Gereza likapasuka, gereza likatikisika. Nisikilizeni wapendwa, kuna vimeo vya ukoo wenu na umeokoka. Mungu wa neema yake ameachilia kwako ukaokoka. Lengo hujaokoka ili uwe bilionea tu. Mungu amefanya hivyo ili ushirike na vimeo vya kwenu. Ni kweli ukisheki kwenu hawaolewagwi kabisa kwa ndoa, na Bwana amekuokoa wewe ushirike na hivyo vimeo. Hajakuokoa kwa ajili ya kingine, amekuokoa kwa ajili ya hicho. Na ukishashughulika nacho, pesa zinakuja juu yako. Maana kinachozuia ndoa ndicho kinachozuia fedha, maana kinachozuia mafanikio kwenu ndicho kinachozuia ndoa. Ngoja nikwambie, Paulo na Sila walipoomba lile gereza, Paulo na Sila walipoomba wakawa sababu ya wafungwa wengine kufunguliwa. Tunapoomba Masaki, tunakuwa sababu ya makanisa mengine kukamata moto. Tunakuwa sababu ya wengine kubeba moto wa maombi, kuwageuza wengine. Tunapoomba hapa, hatuombi kwa ajili ya IRCC, hatuombi kwa ajili yetu. Maandiko yananiambia Paulo na Sila walipoomba wakawa sababu ya uamsho wa ile gereza, wa ile gereza. Kama unanielewa, simama kidogo rapapa. Na wewe ni sehemu ya uamsho wa kanisa la Masaki, na wewe ni sehemu ya uamsho wa kanisa la Tanzania. Rapapapa, nena kidogo na mimi. Rapapapa, randaba, rababa, rende baba, raba. Ngoja nikwambie watumishi wa Bwana ya kwamba palipo na moto panajulikana, na palipo na nguvu za Bwana panajulikana, palipo na mkono wa Bwana panajulikana, palipo na Mungu panajulikana. Kwa maana hiyo hapa panajulikana. Rapopopo, rapopo, omba hata kama haujajawa Roho Mtakatifu, omba kwa Kiswahili, omba kwa Kiswahili. Rapopopo, rapopo. Leo unaona, ngoja nikwambie, neema ya Bwana ni halisi na nguvu za Bwana ni halisi. Ukiziruhusu zinaingilia kati. Rapokoto, rapokoto. Maandiko ananiambia Paulo na Sila walipoomba gereza likafunguliwa. Hilo gereza la uchumi, ninatamka upako wa Roho Mtakatifu uanze kupita hapo, uanze kupita hapo. Leo natamka kwenye hiyo ndoa rapokoto, hilo gereza ndoa, Roho wa Bwana anapita hapo. Gereza masomo, Roho wa Bwana anapita hapo. Gereza umaskini, Roho wa Bwana anapita hapo. Gereza utasa, Roho wa Bwana anapita hapo. Ayababa, ayababa, Roho wa Bwana yuko kazini. Raba, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma, amenituma, ameniagiza. Raba baba, raba, roba baba, acha kuomba kinyonge, kwa maana Roho wa Bwana yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Rababa, ra, randa, rababa, randa baba, randa, yaba. Kaa kidogo, kaa kidogo. Karabashana, karabakanda baya. Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Leo amekuja kuachilia kitu cha ajabu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Hata kama kuna mambo hauyawezi, ukitoka kwenye ibada ya leo, hayo mambo yaweze katika jina la Yesu. Hata kama biashara yako ilikuwa inasuasua, ianze kuinuka katika jina la Yesu. Rapakata, hiyo biashara ianze kuinuka, huo uchumi uanze kuinuka, hiyo huduma ianze kuinuka, maana Roho wa Bwana yu juu yetu, yu juu yako. Kama una Roho wa Bwana, inua mkono juu.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Maandiko anasema kwenye hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2 ya kwamba walipokuwa mahali pamoja pakatikiswa na nguvu za Bwana. Walipotikiswa na nguvu za Bwana, kulikuwa na watu, kulikuwa na watu. Hiyo ndio maana nakwambia hivi, usilie na biashara yako. If you have, kama una Mungu, usilie na biashara yako. If you have God in you, kama una Mungu usilie, usilie. Hawa watu walikuwa wanaomba, walikuwa wanaomba, walikuwa wanaomba. Kadiri walivyoomba wakaanza kuvuta watu, watu wakaanza kuja kwenye ile eneo. Hawakui, walianza kuja. Walipoanza kuja kila kabila walifuata nini? Kulikuwa na nguvu za Bwana. Maandiko anasema ya kwamba watu hawawezi kuja wangu wasipovutwa na Bwana. Kiwango chako cha nguvu, hata kama ni kwenye biashara, hata kama ni kwenye huduma, hata kama ni kwenye chochote, ndicho kinacholeta watu. Rapo kote, ngoja nikwambie, kama una nguvu ndani yako unaweza kugeuza kimeo cha aina yoyote. Kama una kimeo cha aina yoyote, unachosema kwamba mbona nimepitia hii wakati mwingi, wengine wanalia wameteswa, wengine wamelia wameachwa, wengine wamelia wamekataliwa na wazazi, wengine wamelia kwa sababu wamekataliwa na ndugu. Rebokota, iko nguvu ya Bwana inayozuia kila kimeo, iko nguvu ya Bwana. Maandiko ananiambia kwamba rapakoto ramareka, maandiko ananiambia kwenye Samueli ya kwamba kulikuwa na kijana mwenye miaka 17 anayeitwa Daudi. Huyu Daudi alikuwa mchunga ng'ombe, alikuwa mchunga kondoo, alikuwa mchunga mbuzi maporini, lakini upako wa Bwana rapa Samueli nabii wa Bwana alipoambiwa na Bwana, kampake mafuta, kampake mafuta, nimemchagua kuwa nabii wangu Israeli, kuwa mfalme wa Israeli. Ngoja nikwambie, wateja ukiwa na upako watakuja, watakuja, watakuja. Ndoa ukiwa na upako hautaipembeleza, inakuja yenyewe, inakuja, inakuja. Biashara ukiwa na moto wa Bwana huwa inakuja. Mimi nayaona, naona hayo, naona yanakuja. Kuna vitu vingine haujaviomba hata kwa Bwana, lakini Bwana anakuletea. Kuna bonus huwa zinakuja, huwa zinakuja, hata hujaomba zinakuja, vinakuja. Hata vijana, kuna mambo hata hujachulika kuyaomba kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya upako, yanakuja, yanakuja, yanakuja. Na barabara, ngoja nikupe ushuhuda. Kuna miaka fulani niliteseka kwenye mahusiano, niliteseka kwenye mahusiano, watu walinikataa, lakini nilipoamua kumtafuta Bwana akaniletea mke wa maana. Ngoja nikwambie, huwa wanaletwa na upako, huwa wanaletwa na Bwana. Uko hapa hujaoa, hujaolewa, usijisumbue, tafuta Bwana, tafuta upako. Wanavutaga wema, walikuja, alikuja mwema, alikuja mwema anayekubali. Pastor Beni, tulale chini sawa, tule na maelfu sawa, tulale njaa sawa, tukae na watu sawa, vyote anakubali, maana anajua tumaini lake sio vyakula, tumaini lake sio vitu, bali yeye tumaini lake ni mbingu za Bwana. Kama kuna mtu hapa unanielewa, Bwana, tafuta upako, tafuta nguvu. I command the Lord upon you. Anaachilia moto, naachilia nguvu za Bwana. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Karaba, karabasha, karamakata, karabasoprana, karamanamaya. Hauhitaji kustruggle sana, hauhitaji kung'ang'ania eneo fulani, hauhitaji, hauhitaji. Kamata moto wa Bwana. Hauhitaji kugombana na watu, hauhitaji kupigana vita isiyo na sababu. Kamata moto wa Bwana, kamata moto wa Bwana. Maandiko ananiambia Danieli alihesabiwa makosa, lakini alitengenezewa mashtaka. Alipotengenezewa mashtaka, yeye hakujali, yeye hakujali. Ndio maana kuna wakati mwingine wamekutengenezea mashtaka, moyo wako ukayayuka. Wanayokufanyia, kuna watu walifanyiwa, lakini wakakaa na Mungu, wakakaa na Mungu.
Huyu Danieli alikuwa ni mkuu, alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kiserikali, alikuwa na madaraka ya juu, alikuwa ni waziri mkuu. Lakini ngoja nikwambie, wakamtengenezea sababu ya kumwondoa kwenye kile kitu. Yeye akasema ya kwamba sitamficha Bwana, sitamficha Bwana. Si kuna watu wananitendea kwa hilo, na mimi sitamficha Bwana. Kuna nani hapa aliyewahi kusikia maneno mabaya magumu, akaenda mbele za Bwana akaambia Bwana, wananisema mtaani, wananisema. Siku moja zilienea habari mbaya kwangu, nikaenda mbele za Bwana, nikajitenga, nikamwambia Bwana, wananisema, wengine wanaenda mlimani ili niache huduma. Rabababa, wasambaratishe wao, wasambaratishe, wasambaratishe. Aya baba, Bwana wangu huwa ni mwema. Aliposikia ya kwamba nimekuita mwanangu, alafu anakwendea mlimani, Bwana akaingilia kati, akaanza kuwachapa wao, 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 rababa, wewe nenda mlimani kafunge kwa ajili yangu, unakufa mwenyewe, maana mimi namtumikia aliye hai. Wao wakaanza kutapatapa. Hata wewe uko hivyo hivyo, wakikusema usishindane nao, usipigane nao, yafanye ya Danieli, jifunze kwa Danieli, nenda mlimani, nenda sehemu, kaa siku tatu, mwambie Bwana, wananisema, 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 sina baba zaidi yako, sina mama zaidi yako, sina yoyote, sina connection, niko ugenini, mimi ni wa Mwanza Misungwi, lakini niko Kahama, niko Masaki, mkoa wa Shinyanga. Leo Bwana wananisema, njoo wewe, njoo wewe, njoo wewe. Akisikia hayo anakuja yeye. Maandiko yananiambia waandaa meza mbele yangu, lakini rababa raba, Bwana anaandaa, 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 anaandaa meza katikati ya maadui zako, katikati ya watu, katikati ya waliokukosea, anaandaa meza. Karamasha, anaandaa meza, anaandaa meza. I'm telling you, Bwana anaandaa meza. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Taka nguvu, taka nguvu, taka nguvu, usitake kingine, taka nguvu. Wanangu, taka nguvu, wanangu, taka nguvu, wanangu, taka nguvu, wanangu, taka nguvu, taka nguvu. Hawatakuhamisha, hawatakuondoa. Taka nguvu za Bwana, taka nguvu za Bwana, taka nguvu za Bwana, taka nguvu za Bwana. Nilikwambia juzi ya kwamba kuna mtu kwenye Biblia aliyepakwa mafuta akiwa machungani anaitwa Daudi. Huyu Daudi alipopakwa mafuta, manake Roho wa Bwana akawa juu yake, ndani yake ukewepo uwepo na uwezo wa kimamlaka ya kiungu kwenye maisha yake. Yeye, niambie hata wewe kwa akili ya kawaida, Daudi hakustahili kuwa mfalme kwa sababu ukoo wao haukuwa wa kifalme. Aliyokuwa amechaguliwa na Bwana, unamjua, anaitwa Sauli mwana wa Kishi, ndiye alikuwa amechaguliwa. Ngoja nikwambie, ilitakiwa kwenye ukoo wa Sauli ndio watokee wafalme, lakini unajua kilichotokea? A divine power, nguvu ya Bwana, power of God, power of God ilipokuja ikafanya multiplication, ikafanya namna rohoni, ikamchomoa huyu mwenye roho ya ajabu, ikamleta asiyetarajiwa. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama watu walikuwa watarajii ya kwamba utaolewa, kuna mtu anaolewa. Rabababa, kama kuna watu walikuwa watarajii ya kwamba utaoa, wewe unaoa. Upako wa Bwana ukutafutie mtu wa maana, upako wa Bwana ukutafutie mtu wa maana, nguvu za Bwana zikutafutie mtu wa maana katika jina la Yesu. Ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo neema, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo mamlaka. Bwana anakutafutia, Bwana anakutafutia. Usiogope, usiogope. Bwana anakutafutia, Bwana anakutafutia. Najua Bwana rapakata. Ngoja nikwambie, familia ya kina Daudi ilikuwa ni familia loko, ilikuwa familia ya wachunga ng'ombe, ilikuwa familia ya watu wasio na maana. Ngoja nikwambie kilichotokea alipopakwa mafuta, alipopakwa mafuta, alipokuja Roho Bwana juu ya Daudi, unajua kilichotokea? Habari ya Yesu ikabadilika na Yesu Kristo Jina la Yesu. Rapakata. Hata wewe ngoja nikwambie, kwenye maandiko kuna mtu mmoja anaitwa Rahabu kahaba, lakini Rahabu kahaba aliposema hivi, mimi sitakubali ili jina wameniita wao, lakini mimi sio langu. Alipowapokea na kuwakaribisha watumishi wa Bwana, alipokea nguvu ya Bwana. Na mimi natamka, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, ikutofautishe, ikutofautishe, igeuze maisha yako. Pokea, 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 pokea nguvu ya Bwana ikutofautishe katika jina la Yesu. Nena kwa lugha kidogo. Nguvu ya Bwana. Karabashana rababa, karabashana rababa. Haijalishi, maandiko yako wazi. Maandiko yananiambia yule Rahabu alikuwa kahaba wa kimataifa, wakuu wa miji, wakuu wa mikoa, mawaziri, marais walipokuwa yeye mpaka alikuwa na gesti yake. Ukienda kwake ana chumba cha pesa yoyote, kipo cha 200,000, kipo cha milioni, na unamtaka yeye, anakwenda na wewe, unalipia chumba na unalipia yeye mwili wake. Lakini maandiko yananiambia alipopokea nguvu ya Bwana maisha yake akabadilika. Ndipo Yesu akatokea kwenye tumbo la kahaba. Ngoja nikwambie, haijalishi wamesemaje, haijalishi wametamkaje, haijalishi wamesemaje, waraba huo moto unakujilia, hiyo nguvu inakujilia, huo upako unakujilia. Kamata moto, kamata moto, kamata hiyo nguvu, kamata ikugeuze maisha yako, igeuze maisha yako. Kamata moto, kamata tu, kamata tu. Barababa, anointing service, roba, roba, kamata mafuta mabichi, kamata fresh oil, fresh anointing now. Roba, baba, rababa, baba, rababa, baba, rababa, rababa, kamata, kamata, kamata. Ya baba, nenda level za juu, nenda viwango vya juu, inuka kiuchumi, inuka kiuchumi, nenda level za juu, nenda level za juu, nenda level za juu. Rababa, baba, randaba, rababa, ramama. Kamata moto tu, kamata moto tu, kamata moto tu. Omba kidogo, omba kidogo, omba kidogo.
Maya, Rakataramaya, Razotaramaya, Randabasopagadia, Repokaramandobosekete, Rakataramaya, Shandarabaya, Rakata, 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 Shanamandea, Rabakara.
Thank you Jesus. Kuna maandiko yananiambia kuna mtu mmoja alikuwa tasa, anaitwa Zakaria pamoja na mke wake anaitwa Elizabeth. Hao watu walikuwa tasa, lakini maandiko yananiambia huyu Zakaria alienda ibadani, alienda kanisani, alienda kanisani akiwa anaongoza misa. Roho Bwana akashuka, Roho Bwana akashuka, kama ambavyo leo ashuke juu yako, akwambie juu ya mambo ya nyumba yako, akwambie juu ya biashara zako, akwambie juu ya ndoa. Haya, 1 2 3, 1 2 3. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka, kama enzi za Zakaria, shuka, shuka, shuka. Roho Baba, Baba, Roho Baba, Roho Bwana, kama enzi ya Zakaria, kama wakati wa Zakaria, shuka leo, shuka leo, shuka leo. Is Pentecost, shuka leo, shuka leo. Raba baba, raba yanda baba, kama siku ya Pentecost, rababa, rababa, randa baba, kama siku ya Pentecost, shuka Roho Bwana, shuka Roho Bwana, kama Pentecost, kama Pentecost, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, enzi za Zakaria ulishuka ukampa mtoto, leo shuka, leo shuka, wape biashara, wape biashara, wape ndoa, wape uchumi, wape maisha, wape huduma. Rababa, rababa, Roho Bwana, Roho Bwana, shuka leo, shuka leo, kama enzi za Zakaria ulimpa.
Shuka, shuka, shuka. Take it, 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 power, take it anointing, take it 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 power. A fresh oil, a fresh oil, a fresh oil, a fresh oil. Take it, take it, take it, take it, take it. Rababa, Ranaba, take it, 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 take it. Ja, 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 ja. Twende tena. Ja, hiyo nguvu. Rababa.
Rakataramaya, Rakatamaya, Rakatara. Zakarabagadia, kama siku ya Pentekoste. Rakatarabaya, Shataramaya, Rakatarabaya, Mandaraba, Telemaya.
Take it, take it anointing, take it power, take it anointing, take it power. Leo ukitoka hapa na maisha yako yageuke. Rabababa, na maandiko yako wazi. Rapokota, ranaba, rakata, ramagada. Leo ni leo, leo ni leo. Na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Take it anointing, take it power. Wajue, take it power. Yageuke maisha yako, yageuke maisha yako. Take it power, take it anointing, take it power. Rabababa, anointing, I anoint you, anoint, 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 anoint. Rabababa, walikuwa wamemtukana Zakaria ya kwamba azae, ya kwamba azae. Walimtukana Elizabeth ya kwamba azae, lakini moto, lakini moto wa Bwana, lakini moto wa Bwana ulipokuja, uliposhuka, take it, take it power, take it anointing, take it, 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 take it. A fresh oil, a fresh oil, a fresh oil, a fresh oil. Take it, take it, take it, take it, take it. A fresh anointing, a fresh anointing, a fresh anointing. Take it, take it, take it, take it, take it. Power, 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 power. Take it, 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 take it. Power, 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 power. Take it, take it, take it, take it, take it. Power, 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 power. Take it, power. Endelea kuomba. Take it, power, take it, power. Take anointing.
Rakatarabaya, Mandarabashekeremaya, Rakatarabaya, Mandarapakara, Shanamandebaya, Rapakataya, Rasupagadia, Shanamandebaya, Rapakatara, Rapukorobosakata, Yandabasupagadia. We receive the power. Shandabarakata, Rapakarakata, Yandabasupaga, Rakatayaba.
Take anointing.
Shanabaya, Rapakata, Rasupagada, Radabagada, Rakataraba, Shanabaya, Rakataraba, Rabasupagada.
Upako ni sabarondekele. Maandiko ananiambia ya kwamba alipotokea, alipozaliwa Yohana Mbatizaji, ikawa ni furaha kwenye hilo eneo. Now I want to release rabababa, nataka kuachilia upako wa mafanikio, nataka kuachilia upako wa mafanikio, upako wa mafanikio. Catch, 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 power, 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 power. Power, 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 power.
Ndicho hicho ndicho nikupacho, nilicho nacho ni roho yangu nakupa, naiachilia kwako, naiachilia. Rabababa, anoint of success, anoint of grace, robobo rama rama waraba, mlete, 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 mlete hapa. Shandara baba, mlete hapa, mlete hapa. Rama mamaza, rama mama, rama mama, maisha yako yanabadilika. Rakata, rakata, kateba, kateba, rakata, ramba, rakata, rabakata, moto wa Roho Mtakatifu, rakata, shandara baba baba, rama na manana. I release anointing upon your life. Rababa baba baba, walikokuchelewesha ninakutoa kwa jina la Yesu. Amuke, achia maisha yake, achia familia, achia uchumi. Power, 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 power. Rabababa, rakataya, rakataya, rakata. Power, power, power in you. Rakatakata, rakata, walichokulisha irataka. Anoint, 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 anoint. Rapa. I release the power in you, power in you, power in you, power in you. Shanda rababa, randa ramama, randa mama mama. Powers, powers, powers. Get anoint, get anoint, get anoint, get anoint. Rapakapaya, maisha yako yanabadilika. Rama mama mama mama, rama mama mama mama, rama mama mama, katika jina la Yesu. Leta, omba, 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 usiache kuomba. Karabashana. Today is today. Manarabakapasimama. Rabashana ramaya. Rana rama mama mama. Rana rama mama mama. Rana mama mama mama. Anoint of prosperity. Anoint of prosperity. Naachilia upako wa biashara, upako wa biashara, upako wa maongezeko. Unatoka hapo, pokea, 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 pokea. Take it, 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 take it. Anoint of prosperity. Take it, take it, take it, take it. Rabababa, rababa, rababa, rambaba, raba, rambabaya, raba. Catch anoint, anoint, a fresh power. Rabababababa. Maisha yako yanageuka kwa damu ya Yesu. Get anointed, get anointed, get anointed, get anointed, get anointed. I deliver you kwa jina la Yesu. Powers, powers, power, power in you, powers. Get anointed, get anointed. Catch, touch, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch, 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 powers, power in me. Rababababa, rabababa. Get power, get power, take it, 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 take it. Rabababa. Kuanzia leo maisha yako yamebadilika. Ramamamamama, ramamamama, ramamama. Hatutumii vitambaa ila Yesu tu anageuza maisha ya watu. Rabababa, alabaka, ni nguvu ya Bwana tu inaingilia kati. Today is today. Rabababababa. I release the fire upon your life. Ninabandarabakata yoyote aliyebaki naiachilia nguvu ya Bwana, nitahesabu mara tatu. Arababababa, yoyote anageuka maisha yake. Atabanda baba ramanamana. I release the fresh anointing. I release the fresh anointing. One shabababa shanabababa. Bwana nitafutie Roho Mtakatifu, nitafutie anayetaka kuinuka, anayetakiwa kuinuka. Haya, nitafutie, nitafutie nidaka rabababa. I send the anointing. Natuma upako, natuma moto wa Bwana. Rabababa mbili, rabababa, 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 rabababa. Today is today. Rabababa. I send the anointing now. Rabababa. Yes. Touch, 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 touch. Rabababa, rabababa, ramamama, Alafu ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu uyageuze maisha yako. Today is today. Today is today. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Bwana yuko hapa. Nione wanaoomba. Arabababababa. Today is today. Bwana. Rabababa. Upako wa leo ni mpya. A fresh anointing today. Rabababa. Today is today. Leo ni leo. Wanageuzwa watu. Rababababa. Aya njoo. Rabababa. Rababa. Take it. Take it. Take it, my daughter. Take it. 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 Kunywa. Kunywa hiyo maji. Rabababa. Raba. Rababa. Take it, anoint. A fresh anointing upon your life. Take, take, take anointing. Take power. Nguvu ya Bwana. Rababababa. Ramana Maya. Rabababa. My daughter, take it anointing today. Rababababa. Ramashanda Rama. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba. Rababababa. Take it. Take it anointing. Take it. Take it. Take it. Take it. Touch anointing. Take, take, take. Rabababa. Kunywa maji haya. Kunywa huo upako. Kunywa ya maji. Rababababa. Sio ndoa tu na uchumi. Unagadaba. Ragadaba. Take it, a fresh anointing. My daughter, my daughter. Take a new anointing now. A fresh anointing. Anointing of prosperity. Anointing of marriage. Get it, get it. Haya, pokea. Pokea, pokea. Get it. Get it. Get it. Kamata hiyo neema. Kamata hiyo roho. Rababababa. My daughter, get it anointed. Get it anointed. Ipokee hiyo nguvu. Upokee huo upako. Today is today. Ramamamamama. Ranamana. Ramanamana. Anointing. A fresh anointing upon your life. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it anointing. Rabababa. Take it anointing. Take it anointing. Take it anointing. Anointing of prosperity. Anointing of good marriage. Rabababa. My daughter, take it anointing. Rabababa. Take it anointing. Take it anointing. Take it anointing. I anoint you now. Rabababa. Rabababa. Take it. Take it. Power. Powers. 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 Take it. Take it. Andarababa, andaraba, endelea kuomba tu, endelea kuomba. A fresh anointing, a fresh anointing today, today. Rababababa. I release anointing upon your family. Ramana, mana, mana. Take it, take it, take it, take it, take it, take it. Power, power, power in you, power in you. Rababa. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida, ndoa yako haitakuwa ya kawaida. Wewe ni sample kwenye familia yenu. Rababababa. Take it, take it anointing, take it power, powers, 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 power of success, power of good marriage. Take it, take it, take it, take it, take it. Bandara baba. Take it anointing, my daughter, my daughter. Take it anointing, take it anointing, take it anointing, take it anointing. Mandara baba, Rabashana Rama, Endara baba baba, Ramashana Rama. Take it anointing, my daughter, take it. Rabababa. Maisha yenu hayatakuwa ya kawaida. Namtoa mume wako kwenye maisha ya kawaida. Take it power, take it, take it, take it anointing, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Rababa, Rana baba baba, Rana baba, Rababa baba. Maisha yenu yawe sababu ya kuokolewa kwa wengi. Maisha yenu yawe sababu ya kuinuliwa kwa wengi. Rabagagaba, Ranamayana. Endelea kuomba huko uliko. A fresh anointing. Today is today. Ramashana, Ranamanama, Manaramanamana. Aya baba baba baba. Take it, take it, take it, take it. I release the power upon your life. Take it power, take anointing, take it power. Rabababa, Ramababa. Ndoa yako inaimarika. Raba. Touch, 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 Holy Ghost, touch, touch. Rabababa, Ramamama, my daughter, Rama Legere, Rabababa. The Spirit of God come upon you now. Ramashana Rama, maisha yako yageuke kwa leo. Ayakadadadada.
Oil upon your life. Rabababa, Randaba, Randababa, Inabalanda Baba. A fresh anointing upon your life. A fresh anointing, a fresh anointing, a fresh anointing upon your life, upon your life, upon your life. Rabababa, Endarabasha, Endaraba mama, Rama mama, Rabababa. Na kupeleka kwenye position mpya kwa damu ya mwana kondoo. Take anointing, take it, take it, take it, take it, take it. Rabababa, Endarama mama, Endarama mama, Endarama mama. Today is today. Rabashanda Karama kata. Endelea kupaza sauti yako kidogo mbele za Bwana. Mandaraba sopranaya. Karamashana. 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 Take it anoint. Take it anoint. Take it anoint. Ukue kwenye ubinti mwema katika jina la Yesu. Take. Take. Holy Spirit. Karabashandarabaya. Rakatarabandaraba. Take it anoint. Rapashakata. Take anointing today. Today is today. Rababababababa. Anoint of God Spirit upon your life. I release anointing now. Ninakutenganisha na roho za kwenu. Rabababababa. Roho za umaskini zinakuachia. Roho za kutokuolewa zinakuachia. Take it. Take it. Get anointing. Get anointing. Get anointing. Take it. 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 Power in you. Rapapapapa. A fresh anointing upon your life. Rapapapapapapa. A fresh oil upon your life. Rapapapa. Ibada hii ya leo igeuze maisha yako. Rapapapapapa. Kala baada ya kula kujitafuta, ninayageuza maisha yako kwa mkono wa Bwana. Take it anointing. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it power. Rapakata. Katika jina la Yesu. Mandaraba shanaraba. Endaraba sopramana. Rakatarama. Take it anointed today. Take it anointed. Take it anointed. Take it anointed. Rapapapapa. Nageuza maisha yako katika jina la Yesu. Ramandarababa. Endaraba shanaraba. Rababababa. Mandarababa. Take it power. Take it anointed. Take it power. Take it. Take it. Kunywa haya maji ya Roho Mtakatifu. Rabashandarababa. Maisha yako yageuzwe kuanzia sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Take it anointed. Power. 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 Take anointing. Take anointing. Take anointing. Power in you. Nguvu ya Roho Mtakatifu ingilie kati maisha yako. Rapapapapapa. Rapapapapapa. I release the fresh anointing upon your life. Raba, yes, yes, yes. Touch, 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 touch now. Touch. Power of the Ghost upon your life. Touch. Touch. Karabamanamaya. Inarama shandarama. Ramagadadandara. Dagadadada. Take anointing. Take anointing. Take anointing. Take anointing. Take anointing. Karabashandarama. Take anointing. Take anointing. Maisha yako yabadilishwe wewe na watoto wako katika jina la Yesu. Take anointing, a fresh anointing. A fresh anointing upon your life. Upon your life, upon your life, upon your life. A fresh anointing now. I release it. Touch. Touch, Holy Ghost. Touch. Touch. Rabashana rabababa. Enda rabababa. Touch anointing today. Touch anointing. Anoint. Touch. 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 Power of God Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Rabababa. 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 Touch. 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 Power. Power. Power of God. Power. Rabababa. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie. Rabababa. Mwachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Rabakoselemania. Rabashana rabababa. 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 Anoint of Holy Spirit. Touch. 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 Power of Holy Ghost. Power of Holy Ghost. Power. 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 Touch. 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 Rabababababa. Rababababa. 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 Touch now. You are free, my daughter.
In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. You are free. You are free now. In Jesus' mighty name. Touch, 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 touch. Ramashana rabababa. Ramamamamamamamama. Ramamamamamamamama. Mama. Touch anoint. Touch anoint. Can anoint today. Anoint your Holy Spirit upon your life. Kwa jina la Yesu. Touch. Touch fire. Touch anoint. Touch anoint. Touch anoint. Touch anoint. Touch anoint. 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 Touch anoint. I release anoint upon your life. A fresh anoint upon your life today. Rabababababa, today is today. Shandarababababababababa. Anoint the Holy Spirit upon your life. Touch, touch, touch. Rabayanda rababababa. Karamashana rabababa. Engarabababababababa. Rabababababababa. Rababababababababa. Sha. Rikuna rabashane rebaya. Mandarabazotele maya. Ramashana rababababa. Rikozataya mania. Ramashana Ramazotelea. Rakatarabashande. Inderibasona rabababa. Rakashane rebanda. Endarabazobrandagara. Unaweza ukaendelea kuomba tu kidogo hapo ulipo. Mandele bazokotaria. Ramashana rabaya. Rakataraba. Mlete, mlete, mlete. Mandarabashana Rakatarabazobramanda Ramashana rababa Enarabazobramandaya Rabashana rabababa Enarabababababa Ramababababababa. I release anoint upon your life. Karabababababa. Maisha yako yageuke. Mwanangu, Bwana yageuze maisha yako. Shandarabababababa. Ageuze wazazi wako. Karabashandarababa. Mandarabababababababa. Holy Spirit, thank you. Shandarabakandarabababaба. Ramandarababababababa. Shandarababa. Mungu akujaze katika jina la Yesu. Mandarabashana. Karababababababa. Bwana anapotembelea mahali huwa anapatikisa kwa nguvu zake. Bwana anapotembelea mahali huwa anageuza maisha ya watoto wake. Maisha yako yamegeuka katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote cha kwako kimegeuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote cha kwako kimegeuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maisha yangu sio yale ya jana, sio yale ya yule muda uliopita, haya ni mapya tena katika jina la Yesu. Asante ee Bwana kwa mafuta mabichi, kwa mafuta mapya kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu hapo ulipoendelea kuomba kidogo kwa ajili ya kugeuzwa kwa maisha yako. Rabababababababa ramashana rabayada. Asante Bwana katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo na wenzako njoo.
Asante Bwana.
Rabababababa. Bwana atawatumia. Kaeni tu, tafuteni Mungu kwa bidii, msiache kumtafuta Bwana. Maisha yenu yatatumiwa na Bwana. Tanzania hii tutaikamata kwa mikono yetu. Watu watatusikiliza, watatuamini sisi, haijalishi umri tulionao, lakini tunapojua Bwana anakotupeleka ni mbali, Bwana anatupeleka mbali, Bwana anatupeleka mbali. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Niaminini mimi na Mungu ya kwamba tutakuwa na maisha ya kawaida, tutakuwa na maisha makubwa sana. Mungu awatunze na awabariki.
Ameipokea katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu nikubariki katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu. Unaweza ukaimba na najua.
Utujaze na nguvu zako, utuhudumie na utembee pamoja nasi, mito ya maji nyeshe sasa, mito ya maji nyeshe sasa, mito ya maji nyeshe sasa, mito ya maji nyeshe sasa.
Imba mito ya maji nyeshe ndani yako. Barabababababa.
Roho Mtakatifu
Rabashana rabaya.
na utembee pamoja, hiyo mito ya maji, mito ya maji nyeshe sasa, mito ya maji, mito ya maji nyeshe sasa.
Amen. Mito ya maji itokee ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa Yakobo akuinue katika jina la Yesu.
Amen.
Baraka za Bwana zije juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yatumiwe na Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Baraka za Mungu zikukalie katika jina la Yesu.
Amen.
Usikataliwe kwenye mlango wote katika jina la Yesu.
Amen.
Tembea na upako wa huo katika jina la Yesu.
Amen.
Baraka za Bwana zije juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu.
Amen.
Nguvu za Bwana zije juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu watoto wako umewageuza na kuwafanya kuwa wapya. Jumatatu yao ibarikiwe na kuinuliwa. Jumanne yao ibarikiwe na kuinuliwa. Jumatano yao ibarikiwe na kuinuliwa. Alhamisi ibarikiwe na kuinuliwa. Ijumaa ibarikiwe na kuinuliwa. Na upako mbichi wa Roho Mtakatifu siku yao ya Jumapili na Jumamosi ibarikiwe na kuinuliwa. Maombi haya tunapoendelea, ye Bwana tusaidie, maana maisha yetu yatageuka mno katika jina la Yesu Kristo. Tunapoanza juma jipya kesho, tuone mkono wako Baba, tutie nguvu kwenye siku hizi 30 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu umelifungua kanisa la Ufufuo na Uzima. Ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umekuwa mwema kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kaa kidogo. Wangapi wamemfurahia Bwana siku ya leo? Wangapi Bwana amehudumia maisha yao? Wangapi Bwana ametembelea maisha yao? Kama unajua Bwana ametembelea maisha yako, mpigie makofi na vigelegele. Nguvu za Bwana ni halisi na Roho Mtakatifu ni halisi. Huwa anaingilia kati kuyatengeneza maisha yako. Tuendelee kumwamini. Imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwamini Mungu ya kwamba leo amekuvusha kwenye kila changamoto, ameyasaidia maisha yako na amekugusa kwa mguso wa tofauti sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakushukuru. Siku ya kesho tutakuwa hapa kwenye maombi. Leo tumemaliza hapa, tutakutana kesho saa 1 tunaendelea na maombi hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Jitahidi kufunga, usiache kufunga. Mimi nimemwambia Bwana, hizi siku 30 za maombi, maisha yangu hayatabaki kama zamani. Maisha yangu hayatabaki kama zamani. Wangapi ambao wanaambatana na mimi ya kwamba maisha yetu hayatabaki kama yalivyo, na Mungu ameyatenda katika jina la Yesu. Hakikisha uache, hakikisha unakuja, tunaomba pamoja, tunazitaka nguvu za Bwana. Unajua, tukiamaliza ya maombi, kuna maajabu mengi kwenye maisha yako utayaona. Usijiulize yametokea wapi, njoo mshukuru Bwana. Na hata sasa kuna mengi yanatokea. Tunamshukuru Bwana sana kwa ajili ya mengi na neema ambazo anazifanya. Haleluya. Mungu aendelee kukutunza na kukuimarisha. Aimarishe uchumi wako, aimarishe familia yako, aimarishe watoto wako, aimarishe ndoa. Wasio na ndoa Bwana watendee miujiza. Ambatana na mimi kwenye maombi hayo, utaona ishara na maajabu. Sisi tunaamini kwenye ishara na maajabu. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Wageni mtabaki, mtakutana na mimi.